Kiungo mpya wa Simba Neo Maema wala hajataka kuchelewa kazini kwake, yaani ametambulishwa tu tayari ameanza kazi rasmi ndani ya familia ya wekundu hao wa Msimbazi. Lakini kama ulikuwa na shaka naye, sikiliza alichokisema raia wa Tunisia anayemfahamu. Kocha huyo ni Nasreddine Nabi aliyewahi kuinoa Yanga, ambaye kwa sasa yupo Afrika Kusini akifundisha Kaizer Chiefs, na ameshakutana mara kadhaa na nyota huyo aliyekuwa Mamelodi Sundowns nchini humo. Akizungumza na moja ya chombo cha habari akiwa Tunisia, Nabi alisema Simba imepata kiungo mshambuliaji mzuri anayeweza kutumika vizuri kama namba 10 ambaye ataleta kitu kipya ndani ya kikosi hicho, ingawa hana rekodi tamu ya kufunga mabao. Rekodi zinaonyesha kuwa kwa misimu minne akiitumikia Mamelodi, kiungo huyo amefunga jumla mabao 14 na kuasisti mara 13 kupitia mechi 120 za mashindano yote. Hata hivyo, Nabi alisema Maema ambaye alikuwa anakutana nayo wakati akiwa Mamelodi Sundowns atakuwa mshindani mpya wa nguvu mbele ya Jean Charles Ahoua ambaye ni mfungaji bora wa ligi kuu bara na timu hiyo kwa ujumla kwa msimu uliopita. Kocha huyo aliongeza ushindani wa wawili hao utakolezwa zaidi kwa vile wanajua kufunga na pia kutengeneza asisti za mabao. Msimu uliopita Ahoua alifunga mabao 16 na kuasisti 9 katika ligi kuu. Nikimnukuu Nabi amesema, najua kwamba Maema amekwenda Simba, ni mchezaji mzuri, usajili mzuri Simba imeufanya. Usipate sana shida kwamba alikuwa hapati nafasi pale Mamelodi, mambo yanaweza kubadilika. Na mwangalia Maema kiutofauti, naona Simba kama imepata mtu mzuri wa kumuongeza pressure yule kiungo kutoka Ivory Coast. Wote ni wazuri, wanaweza kufunga na kutoa asisti, wana ubunifu mzuri sana mguuni. Mwisho wa kunukuu. Katika michuano ya CHAN 2024 inayoendelea, Maema akiwa na Afrika Kusini alifunga bao moja na kuasisti moja, huku nchi hiyo ikitolewa hatua ya makundi licha ya kukusanya pointi 6 kama Algeria, ila ilizidiwa mabao ya kufunga na kufungwa. Simba imelazimika kumwongeza Maema mara baada ya kumkosa Feisal Salum Feitoto ambaye ameamua kusalia ndani ya klabu yake Azam FC kwa misimu miwili ijayo.